Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana elimu mbalimbali zinazohusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi ziwe ni zenye kuleta manufaa katika umma huu wa Kiislamu, lakini pia zilete tija katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo nitakutafsiria ndoto hii, ndoto ambaye ikiwa mtu anaota kwamba anakula karatasi za msahafu, ule msahafu ule, zile karatasi zake za ndani, ukiota ndoto kama wewe unazitafuna, yani unazila, ukiota ndoto kama unakula karatasi za msahafu zile, nini maana yake? Nini tafsiri yake? Au kama kuna rafiki yako kwamba anaota ndoto kila siku, mimi naota mbona natafuna karatasi za msahafu, nakula karatasi za msahafu, nini tafsiri yake shekhe? Sasa tafsiri yake kwamba mtu akiota ndoto kwamba anakula au anatafuna karatasi za msahafu, tafsiri yake ni hapa. Tumsikize mwandishi wa kitabu anasemaje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemjalia kujua tafsiri mbalimbali za ndoto, na sisi tunakuleteni nyinyi katika lugha ya Kiswahili. Tayib, asema fa in raa annahu yaakulu awraqil masahif, ikiwa mtu ataota ndoto kwamba anakula karatasi za msahafu, nini tafsiri yake? Anasema fa innahu, hakika mtu huyo yaktuba almusahafu, mtu huyo atakuja kuandika msahafu Qur'ani biujratin, kwa ajili ya kutaka walipo. Ukimwona mtu anaota ndoto kwamba anakula karatasi za msahafu, basi tambua kama mtu huyo atakuja kuandika Qur'ani na kisha Qur'ani ile atauza sawa kwa watu. Lakini pia wayatlubu rizqahu min ghairi wajhahu, na atatafuta riziki kwa njia isiyokuwa ya halali. Kwa mtu atakapoota ndoto kwamba anaota kwamba anakula karatasi za msahafu, maana yake mtu huyo atakuja kuandika Qur'ani kisha atakuwa anauza ile Qur'ani, tena anauza, anapata riziki kwa njia ambayo si ya halali. Sasa hili nalo ni linatakiwa watu waliangalie sana. Kwa mtu yoyote atakapoota ndoto kwamba anakula karatasi za msahafu, tafsiri yake ni kwamba mtu huyo atakuja kuandika Qur'ani kwenye karatasi, kisha ile Qur'ani, yani elimu yake, dini yake, ataiuza kwa watu na atapata riziki katika sehemu ambayo si ya halali. Kwa mtu anatakiwa ajichunge sana na hizi tafsiri za ndoto, kwa sababu zinakuwa kweli. Unaweza kuota ndoto lakini ukafikiri hii ndoto nimeota tu leo, pengine isiwe kweli. Ndoto zinakuwa kweli, zinakuwa kweli kabisa. Kwa mtu yoyote atakayetaka kuota, kwa hiyo mtu yoyote atakayetaka kujua tafsiri ya ndoto kwamba anaota anakula karatasi za msahafu, basi maana yake mtu huyo atakuja kuandika Qur'ani kisha atauza Qur'ani ile na atapata riziki kwa njia ambayo si ya halali. Tumombe Allah tuepushe na mambo hayo ya haram, atuingize katika halali. Inshallah khairi. Kama hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi jiunge na grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Jiunge na grupu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa nani? Wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.